Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya Fahyvanny kuandika ujumbe fulani hivi wa kimafumbo, lakini unaonesha design kama kwa mbali za ndani zinaonesha yuko na Rayvanny.
Yep. Sawa.
Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Maoni ya watu wanatoa ya moyoni.
Sema kitu ambacho mimi nampendea mdada, yani tashtiti zake, hata kama ameachana na Rayvanny hajataka kupoa.
Yeah, mpaka sasa hivi.
Yani kuanzia walipoachana mpaka leo.
Yeye mwenyewe anasema kwamba kwa walimuuliza Diva, alimuuliza mbona uliandika kwa hasira yale maneno uliandika Insta story, akasema kwamba nilikuja nikakaa nikafikiria, nikaona vile nimemvunjia heshima, nikamwomba msamaha.
Nikamwomba
Kwa kile kitendo cha kumwomba tu msamaha na ameandika mambo mazito Instagram kuyatangaza, sababu yalikuwa ni mambo ya kifamilia. Nikaona sasa tena nimemwandika Instagram, nimemtangaza, inaonekana mazifu yake, vitu kama vile, maana yake umemvua. Unapomwandika mume wako umeandika kwamba hivi nilikujua toka zamani, tabia zako za kipumbavu hizo. Kwa sababu kumbe inaonekana hadi mwanamke anamfahamu huyu ana mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo akabidi atulie, awe mpole. Huenda ndio chanzo cha Rayvanny kusema kwamba Yesu mwanamke kumbe anajielewa. Kaomba kakosea, akajua amekosa, ameomba msamaha, tukarudisha amani na upendo mpaka sasa hivi. Na yeye hata huwezi kumuona kama vile kweli huyu mwanamke kaachwa. Licha kwa watu wasema kwamba umeachwa, umeachwa, umeachwa. Ni kametulia tu, japo kanajibu mara moja moja kama jana kalimjibu yule shabiki akasema kwamba mngekuwa ni wazuri, ungekuwa ni mzuri nyie, sio Wasambaa, sio watu wa Tanga ni wazuri, ungeachwa. Akasema kwamba wameachana kina Kim na Kim na Kanye West, leo hii mimi Mnyakyusa na mtu wa Tanga wapi na wapi? Waachana kupo tu. Umeona? Kwa hiyo kanaamini hivyo, lakini ukuta kapo na mpenzi wake, ila kanakuwa kanaamua kuandika ile maneno kuaminisha watu hawako wote.
sasa Kafimi bwana kameweza kuandika hivi: Sex mama Jaidani, sex mama Jaidani, natamani nijioe mwenyewe hivi. Vimba bichwa mume wangu, una mke mzuri sana, umeokota dodo na mjani wake, umeokota dodo na mjani wake. Vimba kichwa mume wangu, una mke mzuri sana. Huyu hapa akaja akasema Fahyma anatamani kujioa jamani, kwa sababu kwamba we mshikaji amekuwa kama jamaa wa kwamba we mshikaji umekuwa kama jamaa wa YouTube. Kichwa cha habari huwa wanaweka kama wewe. Eti Fahyma atamani kujioa. Sasa kwamba uzuri sio sura, ndani upoje mama? Sio unatuzuga kwa filter, ndani ni giza.
Kweli.
Sikiri jamaa mwanangu, sikiri inaitwa li Hamza, Model Tanzania.
Sawa? Kwamba ndani upoje?
Ndani upoje?
Unaweza kuwa unatuzuga kwa nje tunaona mtazamo sura yako iko vile hivi, lakini ndani huwa ni siri ya mmiliki.
Ndani upoje?
Yeye kujijua pia, yani yeye kujijua kwanza mimi niko hivi huwa ni kazi. Unaweza kuwa anasifiwa na mwanaume wake, ni wewe ni yuko hivi na hivi, lakini kumbe ni uongo, anakunafikia tu. Wewe hauko hivyo.
Sasa kwamba kabisa filter tu hizo ukikutana nao hawa live sasa. Sasa kwamba ya wakisha kunywaga Hennessy na Savana ndo wanachowazaga hiko uzuri wa sura. Ujioe mwenyewe basi, ungejizaa mwenyewe tu sasa kama ingekuwa rahisi.
Okay. Kama kujua unaona ni vyepesi, hata ungejizaa tu mwenyewe. Kama unahisi ni issue nyepesi sana.
Hujui anaweza akawa mzuri na sio mtamu.
Tamu tena.
Hajui
Unaweza kuwa mzuri lakini hao ndo siri ya nyumba.
sio mtamu.
Kuchapiwa ni siri ya ndani.
Anaitwa Fatuma.
Kwa hiyo maana yake unaweza kuwa na urembo wako lakini kuna vitu fulani mwanamume havipati. Ndio maana kwa watu kwa wanajadili juzi kuhusiana na Zuchu. Zuchu mara si mwana yeye anazidiwa na Zari uzuri, anazidiwa na Tanasha, anazidiwa na Hamisa. Lakini vya ndani baba yule kalizika na vitu vya ndani. Yaani Monde akifika kwa Zuchu anavua kila kitu, mashati anatupa kule, anasema kwamba yes, imefika kwa mama mwenye nyumba. Ana enjoy. Tulia kabisa.
Haya bwana, kwa sasa kwamba ana uzuri gani? Kwa uzuri gani haswa? Jitu lenyewe kijeba na amezalishwa na kuachwa.
Hajaacha huyo. Kazalishwa na kuacha, bado anakula matumizi, anakula pesa ya babu wa mtoto.
Sasa kwamba wakianza kusemaga tu kwamba kujioa, sisi tunasubiri klipu. Sasa kwamba da, sema huyo dada ni mzuri aisee. Sijui Rayvanny aliwazaga nini kuachana naye. Kwa sasa kwamba wapi? Sionagi cha maana. Yaani sasa hivi mkikutana naye nashtuka, najua ni mtoto karudishwa ada. Kwamba ni mtoto karudishwa nyumbani kwa sababu ya ada.
Nakutana na Fahyma.
Sionagi cha maana. Yaani sasa hivi nikikutana naye nashtuka, najua ni mtoto karudishwa ada.
Sasa hata sijaelewa.
Yaani sasa hivi nikikutana naye au Jaidani kurudishwa.
Sikiaje sasa nikutana na shtuka.
Kwa sababu kwamba ila huyu dada ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba kumbe mke hapo sawa bwana. Nilijua mke, yeye ameandika mke. Ongea sawa kwamba anasemaje? Ana matatizo huyu ya akili. Sasa kwamba alisema mwisho wa mwaka anaolewa, imekuwaje?
Sasa inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia, mwisho wa mwaka naweza si kwenye diva pale pale alikuwa anafanya tena.
Alisema hivyo?
Sema inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia mwisho wa mwaka naweza kafunga ndoa, lakini sasa ndoa mpaka sasa hivi umeshakata. Tunaingia miaka mingine zaidi. Tunaongeza idadi ya miaka. Haya.
Mwisho wa mwaka alikuwa ni mbali.
Nilihisi ni mbali kwamba itakuwa mwisho wa mwaka sasa nikaolewa. Tunda naye pia alisema mwaka jana kama nisipofunga ndoa mwaka huu bora nijiue. Haya bana.
Yapo ongea sawa kwamba da, wanaume hela zetu bado kidogo sana. Tuendelee kutafuta hela. Sikia mdada asivyo anaanza kutamani kujioa.
Kwa maana yake hakuna
Ati wanaume hela zetu bado ni kidogo.
hazina maana.
Tuendelee kutafuta hela.
Tena kupambana kupata hela zaidi. Mwanamke ana hela, ana pesa, afu ni mzuri, anasema da. Yaani mimi kwa kweli mahali yangu kwanza nitakuwa hiyo hela nyingi sana kwa sababu atakayenioa atakuwa na faida sana. Bora tu nijioe mwenyewe.
Kwa sababu kwamba jamani, hiyo ni kukosa wanaume.
Vile Fahyma anaweza kosa mwanaume.
Basi za.
Kwa hiyo wao wanasumbuliwa sana, DMs yao nini ni nyingi sana. Wanatafutwa mno kama bidhaa adimu. Wanawake wazuri kama mtoto kana sura nini, anasema da ka Fahyma nini aka. Kako poa sana kikapata.
Lakini unaweza kukuta wewe unawazaga kwamba kuna majamaa anatuma DM kumbe hawatumi.
Mimi nisha kumtumia, na mimi ni jamaa, nishamtumia. Ni kwa star ambaye sija kumtumia si ni nani. Ila sija kujibu hata na moja. Kina Zari yote isharudia mara mbili mbili, kina Hamisa, kina nishamwambia namuelewa sana, nikamwambia kama kwa chochote, kama mimi, hata kama ni mfanyakazi wako, mimi niko tayari, lakini lengo langu mimi najua ni penye tu.
Unamwambiaje sasa?
Au anijibu tu, afu kinachofuata sasa atajua ni nini. Lakini ndio hivyo, sija kujibu hata na moja. Lakini ipo siku najaribu kupita pita kwa naangalia labda amejibu hata nani, hamna. Ila ninaamini tu ipo siku Mungu atanifungulia njia. Kwa wote hao wanafika kama 56 hivi, mpaka kina Kotei wanani wote huko Kenya nishafika. Nishatembea mataifa.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.